Naam, hujambo na karibu sana popote pale ulipo. Ni nyakati nyingine kama hizi tunakutana kwa ajili ya kuja kutazama habari zile za kitaifa, habari za kimataifa, sambamba na habari za michezo na burudani, bila kusahau pia kwenye upande wa biashara. Mimi naitwa Juma Mohamed, nitakuwa hapa kuangaza zote ambazo tumejaliwa kuwa nazo siku huu wa leo, na hii ni Channel 10 Plus habari. Karibu sana ili tuweze kuwa wote kwa pamoja. Tuanze na taarifa kubwa ambayo ya simanzi hivi leo. Watu watano wafariki dunia papo hapo na wengine 17 kujeruhiwa vibaya katika ajali mbaya barabarani iliyohusisha roli la mizigo lililokuwa limebeba shehena ya vinywaji baridi aina ya Pepsi pamoja na basi kubwa la abiria la kampuni ya Shabib baada ya magari hayo kugongana uso kwa uso katika eneo la kijiji cha Tanangozi, kata ya Mseke, halmashauri ya wilaya ya Singida. Taarifa zaidi inafafanua.
Taarifa inayotolewa hapa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Iringa Sakap Alan Bukumbi anasema ajali hii mbaya imehusisha magari mawili likiwepo roli la mizigo lililokuwa limebeba shehena ya vinywaji baridi yani Pepsi lililokuwa likitokea mkoani Mbeya kuelekea uelekeo wa Iringa. Bado haijajulikana wazi lilikuwa linakwenda mkoa gani, lililogongana uso kwa uso na basi la Shabibu ambalo taarifa zinaeleza lilikuwa likitokea mkoani Dodoma kuelekea mkoani Mbeya.
Katika barabara kuu ya Iringa kuelekea Njombe, gari aina ya FAW ambalo ni lori mali ya Salim Said Mohamed ya Tanga lilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye naye alifariki papo hapo. Ilikuwa ikitokea Mbeya kuelekea Dodoma, iligongana na gari yenye namba za usajili T 827 ELZ aina ya Yutong Bus mali ya kampuni ya Shabiby Line likiendeshwa na Michael Mbugi ikitokea Dodoma kuelekea Mbeya na kusababisha vifo vya watu watano na pia majeruhi watu watano. Aidha, chanzo cha ajali hii ni dereva wa lori ambalo hilo lenye tela aina ya FAW kushindwa kulimudu gari lake, lakini majeruhi wa ajali hiyo wapelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa ambako wanaendelea kupata matibabu, lakini pia miili ya marehemu ambao alifariki watano ambao tumetaja wako katika chumba cha kuhifadhia maiti ambapo ndugu zao watakuja kwa ajili ya hatua zingine za mazishi.
Tumefanikiwa pia kuzungumza na mashuhuda wa ajali hii, nao wanasema chanzo cha ajali kinaelezwa kuwa ni mwendo kasi.
Nachokijua mimi kuhusu hapa manake ni mwendo kasi kwa magari ambayo yanakuwa na feli breki kutoka kwenye mteremko fulani hapo juu Ihemi. Ndio chanzo cha hiyo lori kuja kugonga basi hilo hapo.
Baada ya kufika mimi nilikuta wenyeji wanaendelea kuwaokoa wale watu walioko kwenye basi, wanaendelea kuwatolea madirishani, wanawasogeza pembeni kwa ajili ya wafike askari kusimamisha magari tuweze kuwasaidia.
Toka katika eneo hili la ajali katika kijiji cha Tanangozi, kata ya Mseke, wilaya ya Iringa, Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea wale wote waliotangulia katika ajali hiyo, lakini wale majeraha awaponye na kurejea katika hali zao za kawaida. Tahadhari zaidi ichukuliwe barabarani. Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Bariadi huko mkoani Simiyu wameitaka wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kuangalia uwezekano wa kufanya matengenezo ya haraka kwenye maeneo yote korofi ya barabara zinazounganisha vijiji, vitongoji na kata mbalimbali zilizopo wilayani humo ili kuondolea adha wananchi, hasa wakati huu wa kuanza kwa msimu wa kusafirisha mazao ikiwemo pamba kutoka shambani kwenda sokoni, kwani wamekuwa wakipata usumbufu mkubwa kutokana na hali ya barabara nyingi kuwa si za kuridhisha. Taarifa zaidi inafafanua.
Ubovu wa miundombinu ya barabara uliosababishwa na athari za mvua umekuwa ni kero kubwa kwa wakazi wa maeneo mbalimbali Bariadi vijijini.
Kwenye masoko watu wanahangaika, watoto shule ni shida, kupita shule wanaenda shule watoto ni shida. Yaani kama mnavyoona maji hapa, mvua ikinyesha kupita wanafunzi wa shule, wanawake wanaenda kliniki ni shida.
Kadhia hiyo inaowakumba wananchi hao kwa sasa ikaibua mjadala katika kikao cha robo ya tatu ya mwaka cha baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Bariadi.
Kweli barabara zinatupa changamoto. Mimi sasa hivi hapa nilipo sina urafiki na kata jirani, barabara ni mbovu.
Ambulance iliyokuwa imemfuata mama ambaye alikuwa na upungufu wa damu kwama za mbili mpaka ile ambulance kufua ya kukata foili.
Lakini kuna mazao, kuna bidhaa nyingi zinakuja Nkololo zitoke kuelekea kwenye maeneo ya masoko.
Hata hivyo, kutokana na umuhimu wa miundombinu ya barabara hususan katika kuchochea maendeleo kiuchumi, Katika baraza hilo la madiwani, meneja wa TARURA wilaya ya Bariadi Vijijini Mhandisi Hussein Katakweba akapewa nafasi ya kueleza mpango mkakati walionao kuhakikisha barabara zinapitika.
Na tulifanya tathmini ya maeneo yote hayo ambayo yameathirika na mvua na tukawa tumewasilisha barabara hizo ambazo zimeathirika zaidi katika mamlaka zetu za juu ili tuweze kupatiwa fedha za dharura kwa ajili ya kurekebisha miundombinu hiyo.
Pamoja na kwamba mambo mengine bado yanaendelea, lakini basi warudishe yale maeneo pamoja na kuweka mnani mora mwili barabara ziweze kupitika.
Joseph Ndau, Channel 10.
Asante sana Joseph Ndau. Na kule mkoani Dodoma, wabunge wenye ulemavu wameshauri serikali kuboresha mifumo ya utolewaji wa elimu jumuishi hasa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ikiwemo miundombinu pamoja na utolewaji wa mikopo ili kuwawezesha kusoma bila vikwazo na kufanikisha ndoto zao kama watoto wengine. Mwandishi wetu Leonard Mwacha yu shuhuda wa taarifa hiyo.
Mwendelezo wa mjadala wa bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia uliodumu kwa siku mbili mfululizo, wabunge hao wanapaza sauti kwa serikali kutaka mifumo wezeshi kwa watoto wenye ulemavu.
Serikali yetu iweze kujenga shule kila mkoa, shule jumuishi kila mkoa, ili kuweza kusaidia wazazi wa watoto wenye ulemavu kuwapunguzia ule mzigo wa kuwapeleka watoto wao mashuleni. Ni vizuri kujenga shule hizi ili kupunguza gharama.
Changamoto mojawapo, mwenyekiti, ni walimu waliopata elimu maalum ni wachache kulingana na idadi ya shule ambazo wanahitaji shule maalum. Lakini pia miundombinu bado si rafiki kwa watoto wenye ulemavu. Hata laboratory unakuta meza moja na nyingine, mtoto ambaye anatumia wheelchair hawezi kupita katikati.
Kwa habari ya mikopo ya elimu ya juu kwa watu wenye ulemavu, na nimekuwa nikiomba serikali kwamba mikopo hii itolewe kama ruzuku, isiwe mikopo. Yaani kwa watu wenye ulemavu hiyo ni ruzuku. Kwa nini? Maisha ya mtu mwenye ulemavu ni gharama kubwa sana.
Aidha, wametaka utambuzi wa watoto hao ili kurahisisha uwezeshwaji na upangaji wa bajeti.
Lakini takwimu hizi zitatusaidia kujua ni aina gani ya watoto wenye ulemavu, wako wapi, tupeleke vifaa gani visaidizi.
Lakini je, upande mwingine wa mfumo wa elimu hali ikoje?
Kiukweli mabadiliko yaliyofanyika na serikali ni sahihi kabisa katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia. Ni mabadiliko ambayo yanamwandaa kijana kuweza kuzimudu changamoto katika ulimwengu huu wa sasa.
Kwenye shule yetu kuna madarasa mapya ambayo yamejengwa katika hii hapa 2026 ambayo yanatuwezesha, ni mazuri, yana teknolojia.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Kutoka Dodoma tuelekee kule nchini Mali ambapo mashambulizi mawili yametokea katikati ya nchi ya Mali ikiwa ni utekelezwaji wa wapiganaji wa jihadi wenye mafungamano na kundi la Al-Qaeda na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 30 ikiwa hayo yamearifiwa na shirika la habari nchini humo. Kwa mujibu wa vyanzo vya usalama vinaeleza mashambulizi hayo yametekelezwa na kundi linalounga mkono Uislamu JNIM katika vijiji vya Korikori na Gomosugu, ambapo baada ya shambulizi hilo kubwa kujiri imetumbukiza nchi hiyo ya Afrika Magharibi katika mgogoro mpya wa usalama. Jeshi la Mali limesema kuwa limefanya operesheni inayolenga makundi ya kigaidi yenye silaha katika eneo hilo na takriban wapiganaji 12 wameangamizwa. Kutoka Mali turejee hapa nchini ambapo serikali imeeleza kuwa kuzorota kwa hali ya amani na usalama kwa baadhi ya mataifa ya ndani na nje ya ukanda wa bara la Afrika kumeathiri utekelezaji wa sera ya mambo ya nje, huku ushiriki mdogo wa sekta binafsi katika diplomasia ya kiuchumi inapunguza ufanisi wa kunufaika na fursa za ushirikiano wa kikanda wa kimataifa. Huyu hapa Amani Mbando kutoka Dodoma.
Kauli ya serikali imetolewa jijini Dodoma na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya ushirikiano wa Afrika Mashariki James Millya wakati wa ufunguzi wa mkutano wa baraza la wafanyakazi wa wizara hiyo, ambapo ameeleza kuwa changamoto hizo kwa sehemu zimeathiri utekelezaji wa sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001 toleo la mwaka 2024.
Baadhi ya wadau ikiwemo sekta binafsi kutochangamkia ipasavyo fursa zitokanazo na utekelezaji wa diplomasia ya uchumi kupitia ushirikiano wa uwili kikanda wa kimataifa na kimataifa. Kuzorota kwa hali ya amani na usalama katika baadhi ya nchi ndani na nje ya ukanda wa Afrika. Hali hii imepelekea kutotabirika kwa mwelekeo wa sera katika uhusiano wa kimataifa.
Ameongeza kuwa katika kutekeleza mpango na bajeti ya mwaka 2025/26 serikali imekabiliana na changamoto mbalimbali ikiwamo mabadiliko ya mwelekeo wa sera na kuongezeka kwa mvutano wa kisiasa duniani pamoja na baadhi ya nchi wanachama kuchelewa kuridhia na kutekeleza makubaliano ya kikanda.
Zijitokeza baadhi ya changamoto ikiwemo baadhi ya nchi wanachama katika jumuiya za kikanda kutoheshimu baadhi ya mikataba na makubaliano ikiwemo kutolipa michango yao ya kibajeti kwa wakati. Hatua hii iliyoathiri uratibu wa ushiriki wetu katika utekelezaji wa programu za mtangamano wa kikanda.
Tukuhakikishie kwamba kupitia baraza hili tutaendelea kuwa waadilifu, wachapakazi na waaminifu katika kazi zetu za kila siku.
Pamoja na changamoto hizo, Naibu Waziri Millya ameainisha mafanikio kadhaa yaliyopatikana ikiwemo kuongezeka kwa ushawishi wa Tanzania katika jukwaa la kimataifa ambapo viongozi wake wameendelea kupata nafasi za juu katika taasisi za kikanda na kimataifa pamoja na kuimarika kwa taswira ya nchi kimataifa. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Kwingineko, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amewataka maafisa habari nchini kuacha kigugumizi cha kueleza bayana kazi mbalimbali zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita ili wananchi wafahamu vema miradi mbalimbali iliyotekelezwa. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka Njombe.
Akifungua kikao kazi cha 21 cha maafisa habari, mawasiliano, itifaki na uhusiano kilichowakutanisha kwa siku 4 mkoani Njombe, wakati akimwakilisha waziri wa wizara hiyo Paul Makonda, Msigwa amesema maafisa habari hao wana wajibu wa kutekeleza vyema majukumu yao na kusaidia kuondoa malalamiko ya wananchi kuhusu kero mbalimbali ambazo zingetatuliwa mapema kabla ya kufikishwa kwa waziri mkuu.
Yako mambo mengi yanayofanywa na serikali ambayo tukitekeleza wajibu wetu sisi maafisa habari ipasavyo, tutaondoa changamoto ya wananchi kusubiri aende waziri mkuu ndiyo waende wakaanze kulalamika.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Njombe Juma Sweda akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe amewataka maafisa habari kwenye maeneo wanayotoka kutumia kalamu zao kutangaza vyema fursa zilizopo.
Kwa tuna kazi kubwa zinafanyika. Tuna wakulima wakubwa wa zao wa Bena, lakini wamefanikiwa sana. Ashumu kama mche mmoja wa parachichi unauzwa kwa shilingi 15,000, alafu mtu mmoja ana oda ya kupeleka miche ya parachichi 500,000 kwenda Burundi.
Nao baadhi ya maafisa habari wanaoshiriki kikao hicho wameishukuru serikali kwa kukutanisha mkoani Njombe kwenye kikao kazi.
Serikali inafanya kazi kubwa. Sasa na sisi kama maafisa habari tuna jukumu kubwa kuonesha kwa wananchi, kwa sababu sio wote wanafahamu miradi inapotekelezwa.
Sisi kwenye kikao hiki tunakaa kukumbushana kwamba ni wapi ambapo tunafanya vizuri, lakini ni wapi ambapo tunakosea.
Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Kutoka Njombe tuelekee moja kwa moja jijini Moscow nchini Urusi, ambapo Urusi imetangaza kudungua droni zilizorushwa kuelekea Moscow muda mfupi baada ya kuonya kuhusu uwezekano wa shambulizo la kulipiza kisasi dhidi ya Ukraini licha ya kutangaza usitishaji mapigano. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema saa chache kabla ya kuanza kwa usitishaji mapigano, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliwaonya washirika wa Urusi kutohudhuria gwaride hilo. Zelensky alikosoa Urusi kwa kupendekeza kusitisha mapigano siku ya Mei 8 na 9, ili hali ilipuuza pendekezo lao la kusitisha mapigano ya siku ya Mei 6, na badala yake Urusi iliishia kufanya mashambulizi yaliyowaua watu kadhaa. Tukitoka hapo tukaangaze habari nyingine ambapo wakulima wa karanga katika wilaya ya Manyoni mkoani Singida wameiomba taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI kituo cha Naliendele mkoani Mtwara kuanzisha mashamba darasa mengi katika wilaya hiyo yanayotumika kutoa elimu ya kilimo cha karanga na kuzalisha mbegu ili waweze kuzalisha kwa wingi zao hilo ambalo linawasaidia kukuza uchumi wao wa kila mwaka. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka Manyoni mkoani Singida anaarifu zaidi.
Akizungumza katika shamba darasa la karanga katika kijiji cha Muhalala wilayani Manyoni, wakulima hao wamesema mbegu zinazozalishwa na TARI Naliendele zimeonekana kufanya vizuri katika maeneo yao, hivyo kuiomba TARI kuzalisha kwa wingi na kuwapatia mbegu hizo sambamba na kuanzisha mashamba darasa yatakayotumika pia kuzalisha mbegu katika wilaya hiyo.
Kwa hiyo moja kwa moja wameikubali mbegu na wanahitaji mbegu waweze kuipata kwa wakati.
Ili waweze kuihifadhi kwa ajili ya kulima katika msimu ujao. Kwa hiyo wakulima wameipenda na wanaifurahia zaidi mbegu hii ya Naliendele 2016.
Asilimia kubwa ya mbegu hii mimi nimeipenda, lakini sasa upatikanaji wake huwaga ni mgumu. Labda TARI, labda ningewashauri tu wajaribu kusambaza kila maeneo ili watu wanufaike na mazao haya.
Tunawashauri wasambaze mbegu mpaka vijijini, maana hizi mbegu hatuzipati. Tunakuwa tunalima zile mbegu za mazoea, zile za babu na bibi.
Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Naliendele kwa kushirikiana na wadau sekta ya kilimo wanaanzisha mashamba darasa na kuzalisha mbegu ili kuweza kukidhi mahitaji ya wakulima nchini.
Tumeendelea kupitia mashamba darasa kuhakikisha maeneo mengi ya uzalishaji yanakuwa na mashamba darasa ili wakulima waweze kupata mbegu na kuchagua mbegu wanazozihitaji. Lakini kupitia mkulima mmoja mmoja tunawashawishi mkulima mmoja mmoja na vikundi.
Kupitia mradi huu tunaona kabisa wakulima wakiacha kutumia mbegu kwa mazoea, mbegu ambazo wananunua masokoni ambazo zimepoteza ubora. Pia watatumia mbegu ambazo ni mbegu bora na zimethibitishwa na mamlaka husika.
Kutoka Manyoni mkoani Singida, Adamalima Chad.
Shirika la Maendeleo ya Viwanda Vidogo SIDO limeendelea kuimarisha ubunifu wa teknolojia za ndani ili kuchochea mapinduzi ya viwanda nchini kwa kubuni mitambo ya kisasa inayowasaidia wawekezaji kuongeza thamani ya mazao pamoja na shughuli za uchimbaji wa madini. Huyu hapa Epimakosi Apolinari.
Wakizungumza na kutoa ushuhuda wa ubora wa mashine hizo kutoka SIDO, baadhi ya wawekezaji wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wameeleza namna mashine hizo zinavyowasaidia.
Tusitangulize kutumia bidhaa za watu wengine tukaacha bidhaa za kwetu. Tunaamini pale SIDO kuna watu wanafanya kazi, wana ujuzi, wana maarifa. Kwani tusiyatumie maarifa yao?
Tukiangalia hizi mashine pia ni zimetengenezwa hapa hapa Tanzania na wazawa kabisa, na zina ufanisi mkubwa sana katika utendaji wake wa kazi.
Tofauti na kipindi cha nyuma ambacho dhahabu unasema tulikuwa tunatumia muda mrefu kwa ajili ya kuzipata, lakini sasa hivi kwa kupitia hivi viwanda na hizi mashine tunapata dhahabu kwa muda mfupi sana.
Meneja wa SIDO mkoa wa Mbeya Salma Garasi amewataka wafanyabiashara kuepukana na gharama kubwa na zisizokuwa za lazima kutokana na kuagiza mashine na mitambo nje ya nchi.
Wachukue jitihada pia kufika SIDO ili kuona namna wanavyoweza kupatiwa vitendea kazi ikiwa ni mashine pamoja na mitambo mikubwa mikubwa ya ubunifu. Hii itaondoa dhana ya kwenda kuagiza mitambo nje ya nchi.
Sisi kama karakana ya SIDO Mbeya tunatengeneza mashine nyingi, na moja ya kazi zetu ni kama hizi unazoziona hapa.
Nikiripoti kutoka katika kiwanda hiki, Epimax Apolinari, Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi amekabidhi magari 6, bajaji 5 na pikipiki 20 kwa shirika la umeme Tanzania TANESCO, huku akiuagiza uongozi wa shirika hilo kuhakikisha madereva watakaopewa magari yaliyotolewa na serikali kutumia vifaa hivyo kwa kazi zilizokusudiwa na si vinginevyo. Kutoka mkoani Mara, huyu hapa ripota wetu Musa Makali.
Akikabidhi vitendea kazi hivyo, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi anasisitiza uadilifu na magari haya yakatumike kuwahudumia wananchi na si vinginevyo.
Muhakikishe kuwa vinatumika kwa makusudio sahihi tu, kwa kazi stahiki na si vinginevyo. Mkoa wetu wa Mara umekuwa na changamoto hiyo ya kilimo cha majani yale. Vyombo hivi tulivyopewa, nisingependa, naomba lisije likatokea, lakini niwaahidi kama likitokea nitachukua hatua kali kweli, visije vikatumika kwenye shughuli haramu hizo.
Awali akizungumza, meneja wa TANESCO mkoa wa Mara Ezekiel Mshola amesema magari hayo ni awamu ya kwanza ambayo yanaenda kuongeza ari ya utendaji kazi na kuwahudumia wananchi.
Tunakiri hizi vitendea kazi vitaweza kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na tutaweza kutoa huduma kwa wananchi kwa urahisi zaidi.
Tunavyozungumza katika wilaya yetu ya Musoma, hapa Musoma mjini, katika mitaa 70, mitaa yote 73 tunavyozungumza tayari ina umeme.
Kutolewa kwa vifaa hivyo ni kongole kwa serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Inatusaidia kupunguza kero za wananchi, cha kwanza, lakini pia kazi zetu za miradi tunazozifanya za kila siku ili kukamilisha
huduma kwa wakati na kwa usahihi zaidi, kwa sababu vyombo vya moto hivi ni vyombo ambavyo vitatusaidia kupita katika mazingira tofauti tofauti, hasa tulivyoweza kupewa kwenda kwenye wilaya tofauti tofauti katika mkoa wetu huu.
Kutoka hapa makao makuu ya TANESCO hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii
Ni Channel.
Taarifa ya mwanahabari wetu Musa Makali inatupa utuo kwenye kutazama habari za kitaifa na kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa kwenye upande wa habari za biashara na uchumi. Endelea kubaki nasi, langu jina ni Juma Mohamed.